Injili ya Yesu. Ninayo fimbo kwenye maisha yangu, ninalo gongo limetumwa na Yesu. Ah, nitafika, nitakwenda, nikihubiri Tanzania waokoke, hata Kenya nako waokoke, Burundi na Kongo waokoke, natamani na Uganda waokoke, hata China nako waokoke, Marekani nako waokoke. Niko tayari, niko tayari kupeleka habari njema. Oh, Yesu, Yesu ni fimbo, Yesu nazunguka Katavi yote nikitangazia Yesu, oh, tazunguka Tanzania nikitangazia Yesu, oh, watu wote mtambue natembea na fimbo.
Kinyume na aliyeumba ardhi unayoikanyaga, aliyeumba hewa tusiyoiona, huwezi kushika upepo, hatujui unatoka wapi unakwenda wapi. Aliyeumba dunia tumeikuta, tumezaliwa, tunaishi, tunafanya tunachofanya, baada ya muda tunaacha dunia yake tunakwenda. Kama ungejua upande wa pili wa Mungu, usingelifanya unachofanya, ungebadilika mara moja, ungeamua kugeuka mara moja, ungeamua kugairi njia ya uovu unayoipita. Mungu atuhurumie wanadamu. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Kitabu cha Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 17.
Mama,
Matendo ya Mitume sura ya 17.
Nikupe hii.
Msomaji, wakati anafungua Biblia, ngoja nikwambie. Nilisema jana kuzimu kuna watu wengi, hakuna namna ya kuelezea. Toka Kaini aliyeasi Mungu, toka Kaini mpaka leo kuna wanadamu wengi kwa kiwango gani? Panua ufahamu, fikirie. Mungu sio mjomba, Mungu sio mwanadamu, Mungu sio mtu. Na kuzimu, ukisoma Biblia, sina muda mrefu leo wa kusoma wa kueleza, nitajitahidi, lakini hili sitalisema kwamba usiseme kwamba kuzimu itakuja kujaa. Biblia inasema kuzimu imeongeza tamaa yake, kuzimu inajipanua, kuzimu inajitanua, ni kama mpira unaopanuka. Wakiingia watu 1000, kama panataka panatanuka, inapokea 1000 panatanuka. Kila sekunde mamilioni ya wanadamu, kila sekunde mamilioni ya wanadamu wanashuka kuzimu. Hata saa hii tunapoongea, wako wanaokata roho hawana Yesu moyoni mwao, hakuna mahali wanaenda, wanaenda kuzimu. Kama unavyotupa takataka jalalani, kuzimu sio mahali pa ustaarabu, kwamba mtu anaingia anafungulia mlango. Kama unavyorusha takataka, ni mahali watu wanatupiwa, ni mahali unatupiwa, unatupiwa, utadondokea utakachodondokea.
Amen.
Kama watu wangesikia maonyo, kama ungekubali kusikia maonyo, unaweza kuokoa roho yako na hukumu mbaya ijayo. Dunia tunayokaa wanadamu itaharibiwa na hukumu ya Mungu. Kama ambavyo zamani alikuwa Mungu alimwinua, wakati amemwinua Nuhu, anawaambia watu Mungu atagharikisha dunia. Watu waliona kama mtu anayecheza. Akainua Lutu wakati wa Sodoma na Gomora, watu wanafanya ufiraji, watu wanafanya ukahaba, watu wanafanya ufisadi, watu walikuwa wanafanya ulawiti na ushoga na kila aina ya ubaya. Mungu akamwinua nabii kama alivyotusema leo, akasema kawaambia wale watu wasipobadilika katika mfumo wao maisha, hakika yake wataangamia. Biblia anasema alionekana kama mtu anayecheza, akiongea watu wanabeza. Siku ilipokuja Mungu akashusha moto wa kiberiti.
Yes.
Wakasema kumbe alikuwa anasema ukweli. Sitamani siku moja useme Laiti ningelijua, laiti ningelijua, utakuwa umechelewa.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 17
17
mstari wa 30.
Mstari wa 30. Maandiko yanasema, basi zamani zile za ujinga,
Ndio. Zamani zile za ujinga,
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya ni kama haoni,
bali sasa anawaagiza watu
lakini sasa anawaagiza watu wote watubu,
wa kila mahali watubu,
watu wa kila mahali watubu,
kwa maana ameweka siku,
kwa sababu ametenga siku maalum
atakayewahukumu
atakayowahukumu walimwengu wote Kwa haki.
walimwengu kwa haki.
Msomaji, rudia tena.
Basi zamani zile za ujinga,
Zamani zile za ujinga,
Mungu alijifanya kama hazioni,
alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote watu wa Mpanda, watu wa Kilimahewa, watu wa maeneo ya Tanzania, wazungu wa Afrika, watu wa kila aina, maadamu ni kiumbe kimeumbwa na Mungu.
bali sasa anawaagiza watu wa kila mahali,
Anasema zamani zile za ujinga alijifanya kama haoni, kama haoni, kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote watubu.
Amen.
Kwa nini anaagiza watu wote watubu? Kwa sababu ameitenga siku atakayewahukumu watu wote kwa haki.
Amen.
Mungu ni Mungu wa haki.
Amen.
Hatapendelea kwamba huyu anaonekana ni kama ni kilema, kwa hiyo acha nimwache. Kilema asipomcha Bwana hakuna mahali anaenda. Kuzimu ni hapa chini, kuzimu iko chini ya dunia.
Amen.
Watu wote wataelekea shimoni. Ikiwa utaondoka duniani, vyovyote ulivyo, ni masikini, ni tajiri, ni kilema, sio kilema, umesoma, hujasoma, mfumo chochote unacho cha dunia ni cha duniani peke yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya ni kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote wapate kutubu, kwa sababu ametenga siku iko atakayowahukumu watu wote kwa haki, kama alivyosema katika Ibrania, tumewekewa wanadamu kufa mara moja, hakuna mtu anakufa mara mbili. Ya kwamba nilikufa jana, naenda nikirudi nasema jamani, niliyoyaona nimekuja kurekebisha makosa. Hakuna fursa hiyo tena. Ukifa mara moja umekufa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mwanadamu umeumbwa uko katika dunia, sikiliza maonyo, sikiliza maonyo, utajutia uamuzi wako. Kitakuwa ni kilio cha milele. Milele ni maisha yasiyoisha, ni gurudumu linalozunguka lisiloisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilisema jana, nilishuhudia mateso ambayo hakuna namna ya kueleza. Ningetamani hata wewe kwamba yeye aliyeamua aseme njoo uone na wewe. Akasema nenda kawatahadharisha wanadamu, kawaambia wanadamu wenzio, kawaambia waache utani katika dunia niliyoiumba, kawaambia dunia ni yangu, kawaambia dunia ni yangu. Ndio maana walikuja na wataondoka, wataiacha. Fedha utaacha, nyumba utaacha, gari utaacha, elimu utaacha, mke utaacha, kila kitu utaacha. Kwa sababu gani? Vitu tulivyo navyo wanadamu ni vya dunia peke yake, hakuna mahali vinaenda.
Yes.
Roho yako ni ya thamani. Nimesimama kutahadharisha wanadamu wenzangu, nimesimama niwatahadharisha wanadamu wenzangu. Niliona watu wengi, watu wote waliinua mikono juu, na mimi niliinua mikono pamoja nao. Nilianza kutembea, sijui hata ninakokwenda. Nasema dhambi zangu zote leo naacha, naomba nitoe hapa. Huwezi kutazama, ukitaka kufumba macho usione, kuna nguvu inafanya uone tu, unajipata unaona. Ukisema geukie huku, kila ulichokwepa huku ungekiona huku pia. Mungu atuhurumie wanadamu.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atuhurumie wanadamu.
Amen.
Kuna watu wengi niliona wachungaji wako, Wachungaji wako kuzimu wanachoma moto, wako wachungaji. Kama kuna mchungaji ana... Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wachungaji wameharibu kanisa la Mungu. Wachungaji hawaambii watu wa Mungu ukweli ya kwamba njia hiyo unayokwenda nayo huko unakokwenda ni jehanamu. Wanafanya kama ni biashara, wanatengeneza kusanya masadaka, watajenga majengo makubwa, mahoteli. Hakuna mahali wanaelekea, mahali wanaelekea ni kuzimu, na niliona kilio chao huwezi angalia mara mbili.
Amen.
Anatamani arudi duniani, aweke honi spika, waambie jamani, nilikuwa nawadanganya, nisameheni, vunjeni na hilo kanisa, Mungu hayuko. Hana nafasi ya kurejea tena.
Sema mama.
Ni maisha ya milele.
Amen.
Ni maisha ya milele. Napenda kuambia wachungaji, popote kama unachofanya Mungu hakukutuma, funika Biblia, nenda shambani kalime.
Amen. Sema mama. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nina uchungu siwezi kufikisha. Natamani mtu mmoja aelewe. Yesu akipata hata nafsi moja, angalau yeye atakuwa na busara kusikia maonyo, aokoe roho yake na hukumu ijayo. Naliona wanawake, naliona vijana, watu wamekata kata, wameweka kwenye mamifuko, mtu yuko ndani ya moto, mtu funza wanang'ata, harufu yake ni mbaya, anateswa, anapigwa kila aina ya silaha nyingine ambazo huzijui. Mapepo yanazo. Mapepo ni viumbe vikatili sijawahi kuona.
Amen.
Mwanadamu anaweza mtukana Mungu akadhani ataishi. Mungu anaweza tengeneza njia ya wokovu, mwanadamu akadharau, akadharau kifo alichoachilia Mungu juu ya Yesu Kristo juu ya msalaba. Unadhani alipigwa bure? Mwanadamu atalipa, binadamu atalipa, na malipo yake ni ya milele. Zamani zile za ujinga Mungu alijifanya ni kama hazioni, lakini leo naagiza watu wa Kilimahewa, ikiwa unasikia sauti hii, usifanye mgumu moyo wako. Jana mchungaji alisema hatujaja kutafuta sadaka, tumekuja kutoa maonyo. Mungu ametutuma tukwambie, kama hautabadilika, kama utaendelea kukataa wokovu uliotolewa bure, haununui.
Amen.
Kapigwa yeye, kaibika yeye, kafa yeye, alafu kakataa.
Amen. Amen.
Hakika yake utajutia maamuzi yako milele. Utakuwa unasema ningelijua, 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 laiti ningelijua. Itakuwa umeshachelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anawadanganya, anawadanganya watu, anawadanganya watu wanajikusanyika katika makanisa.
Ndio.
Wako Wakristo wengi wanakusanyika katika makanisa mengine yanaitwa ni makanisa ya walokole wa Pentekoste vyovyote, lakini kama msingi wa kanisa si neno la Mungu, nakuambia siku utakapoondoka duniani utashangaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliona watu wengi, Mungu alikuumba mweusi, umeamua kuwa mweupe, na kwambia unaelekea kuzimu. Rudi kwenye asili ya rangi yako aliyokuumbia Mungu.
Amen.
Rudi kwenye asili ya rangi yako aliyokuumbia Mungu.
Amen.
Unaelekea kuzimu.
Amen.
Wanawake ndani ya makanisa wanaingia, alafu nguo anayotaka kuvaa mwanamke ama mwanamume amevaa mwanamke, na kuambia unaelekea kuzimu, katoe mara moja kabla hujafa. Toa suruali mwanamke, toa, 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 toa.
Amen.
Unaelekea kuzimu.
Amen.
Unaelekea kuzimu.
Sema mama.
Unaelekea kuzimu.
Amen.
Unaelekea kuzimu na rasta zako.
Sema tu.
Unaelekea kuzimu na wigi lako.
Sema tu.
Unaelekea kuzimu na eleni zako.
Sema tu.
Unaelekea kuzimu na wanja zako.
Amen.
Unaelekea kuzimu. Vyote hivyo haviko kwenye ufalme wa Mungu. Zote ni kazi za Ibilisi. Shetani anawadanganya wanadamu.
Mm.
Naliwakuta waimba kwaya wanachoma moto, sitepu walizokuwa ndani ya ngoma kanisani hazikuwasaidia kitu.
Amen. Mm.
Bwana atuhurumie wanadamu.
Amen.
Atuhurumie, atuhurumie, atuhurumie.
Amen.
Atuhurumie na kutuhurumia na kutuhurumia.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 8.
Ufunuo 21 mstari wa 8. Maandiko yanasema, bali waoga na wasioamini
Ndio. Wasioamini Mungu, wanaofanya mambo ya kuchukiza, wanaoua, wanaofanya uzinzi, na wachawi, na wanaoabudu sanamu, wote wanaosema uongo wasemi ukweli.
na wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabuduo sanamu, na waongo wote, Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto.
Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Tusome 20 mstari wa 10, ile mwanzo tu, mwanzo tu pale. Nimewambia Ibilisi anawadanganya na uone na yeye anakoelekea.
Na yule Ibilisi
Na yule Ibilisi mwenye kuwadanganya
mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto
akatupwa katika ziwa la moto Na kiberiti.
na kiberiti.
Ishia tu hapo. Mtu anaweza kasoma, chukua Biblia, download kwenye mtandao, soma. Anasema na yule Ibilisi mwenye kuwadanganya. Nakwambia mfumo wa maisha unakwambia hakuna wokovu, hakuna kuokoka, hakuna. Shetani anakudanganya. Na Biblia inasema yule Ibilisi mwenye kuwadanganya atatupwa katika ziwa la moto, na kwa sababu atatupwa, utamfuata uliyemsikiliza.
Amen.
Watu wakaasi maelekezo ya Mungu wao, wakasikiliza maelekezo ya Ibilisi. Shetani hana mahali anakopeleka watu, makazi yake ni kwenye moto, makazi yake ni motoni, makazi yake ni kwenye moto.
Amen.
Unaweza kaniuliza, nani anawatesa wanadamu kuzimu? Kuzimu ni makazi ya mapepo.
Amen.
Mwanadamu akifa saa hii ni kama mtu akiwa mfungwa akifanya kosa, kabla hajahukumiwa aende kwenye hukumu ya mwisho, aende jela, labda tu kupangia miaka 40, labda 80, vyovyote whatever. Kwanza anakuwa mahali panaitwa mahabusu. Kwa hiyo watu wanaokufa katika dhambi, wakati wanasubiria ile Mungu aliposema ameweka siku atakayohukumu wanadamu wote kwa haki, wakati wote tunasubiria, wanawekwa mahali pa mahabusu panaitwa kuzimu. Anayewatesa wanadamu kuzimu ni shetani waliyemtumikia.
Amen.
Mapepo yanawatesa kuliko unavyodhani. Kuna mtu mmoja kwa neema ya Mungu ametengeneza kidogo, angalau kisehemu kidogo upate kuona kuzimu palivyo. Tukimaliza leo kidogo utaona kwa sehemu kwenye sinema kuzimu pakoje. Labda mtu mmoja ataelewa.
Amen. Amen.
Labda mtu ataamua kugairi uovu wake.
Amen.
Labda mtu ataamua kubadilisha msimamo. Labda mtu mmoja ataamua kugeuka. Ungependa kuenda mahali kama hapo? Shetani anawadanganya wanadamu. Shetani ndiye anayekufanya, anakuambia mtukane Mungu, anakuambia tukana wokovu, anakuambia tukana damu ya Yesu. Mungu amenyamaza kimya, anasema labda kesho ataelewa, wacha nitume tena wahubiri, labda atasikia na kubadilika, labda kesho atageuka, pelekeni na kipeperushi, labda mwanangu atageuka. Ikiwa utatoka duniani haujageuka, nakwambia ukweli, hautaamini macho yako. Wokovu unatolewa bure. Aliyepigwa ni yeye, aliyeaibishwa ni yeye, aliyeteseka ni yeye. Kwa nini mwanadamu anakataa neema ya bure? Kwa nini unamsikiliza shetani ambaye hakukuumba, ambaye hajakulipia gharama, ambaye yeye alimwasi Mungu mbinguni? Kwa nini unajifunza uasi wa Ibilisi? Unaweza kugeuka leo ukaokoka na hukumu ijayo, ukaokoka na hukumu ijayo. Mwanadamu anateseka kwa sababu yeye mwenyewe amekataa upendo wa gharama mkubwa uliotolewa bure. Tunaadhibiwa kwenye adhabu isiyotuhusu. Kuzimu haikuwa imetengenezwa kwa ajili ya mwanadamu, Imetengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Kwa hiyo mwanadamu anaingia kwenye adhabu isiyomuhusu.
Amen.
Kwa nini tunaelekea kwenye adhabu isiyotuhusu? Na damu ya Yesu iko, na Yesu yuko kusaidia. Nilisema jana, dhambi inayofanya mwanadamu aende kuzimu, unaweza ukasema siwezi kuacha, na kubaliana na wewe kabisa. Huwezi kuacha dhambi kwa uwezo wako, lakini uwezo anao Mungu katika Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mlango umetolewa, halafu watu wanabaki ndani wanakataa mlango. Mwisho wa siku nyumba ikitiwa kiberiti, wasilalamike kwa sababu mlango upo.
Amen. Amen.
Ni saa ya toba. Anaagiza watu wote watubu, watu wote watubu, watu wote watubu, watu wote watubu. Ningetoa ushauri kwa wale wanaoitwa wameokoka, kama unasali kwenye kanisa, mchungaji anakwambia hivyo ulivyo ni sawa, rangi yako ilikuwa nyeusi imekuwa nyeupe, una cheni na eleni na wigi na suku unafanya, acha, anakupeleka kuzimu. Wako watu kuzimu kama wewe, wanaliana juu, mwingine wanasema alaaniwe mchungaji wangu hakunihubiria.
Oh.
Mungu simwache mchungaji wangu akatubu akaja mbinguni, aje hapa aone na yeye.
Katika gari na anafahamu na watu wa sinema itakuwa ni
Bwana tusaidie wanadamu.
Amen.
Zamani zile za ujinga Mungu alijifanya ni kama hazioni, lakini leo anaagiza watu wote watubu. Leo kama mtu atasikia sauti hii, kama atasikia maonyo, kubali upate uzima wa milele, kubali usaidiwe na Mungu, kubali kwamba ni mwenye dhambi, unahitaji msaada wake.
ya kwamba yeye ni maiti, lakini hafahamiki ni
Anasema nasimama mlangoni nabisha hodi, yeye atakayefungua mlango ndiye nitaingia kwake. Kuokoka ni hiari. Mungu miguu yamezunguka yanashangilia kama vile goli limefungwa. Nikasema mapepo yanashangilia nini? Kitu gani kinayaburudisha? Wakati tumekaribia, nilipotazama katikati ya ile mduara naliona kitu mfano wa jukwaa. Ni jukwaa, si la tofali, moto umetengeneza shape kama ni jukwaa,
Amen.
jukwaa la moto. Katikati ya ule moto nalimuona mwanadamu, mtu aliyezaliwa kama ulivyozaliwa, ameishi kama ulivyoishi.
Amen.
Oh, roho yangu iliuma, sikuamini. Yuko ndani ya moto, alafu pepo moja lilitoka chini kama hivi, linaambia mapepo ngoja linaenda kuonyesha show. Pepo lilianza kurukaruka, linapanda pale kwenye jukwaa. Pepo alipofika limnyakua yule mwanadamu kama ananyakua kuku. Ndio maana nilisema jana, unaweza ukafuga majini akakutii leo, shetani anakudanganya, anakuhadaa.
Amen.
Kufa uone mapepo hayo hayo yatakavyokutesa.
Amen.
Utakuwa unaambia nilikuwa bosi wenu duniani, nilikuwa bosi wenu duniani, mbona leo mnanitesa? Watakucheka, ha, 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 ha. Tulikuwa tunakudanganya. Tungekupataje tusipokudanganya? Tungekupataje?
Sema mama.
Pepo alimchukua yule mwanadamu kama unachukua kuku, akamfanya katanua hapa katikati, alimgawa vipande viwili, akamfyeka, alifyeka katikati, sha damu iliyoruka na kumwagika, machozi na kilio cha yule mtu. Niliweka mikono yangu, kilio changu kiliongezeka mara mbili. Nikasema, Mungu, kwa nini ukatengeneza mahali pabaya kama hapa? Akasema, sikutengenezea mwanadamu, wanadamu wanajileta wenyewe, wanadamu wanajileta wenyewe. Nenda ukawaambie wasipobadilika sina namna, na watakuja mahali hapa, wote wanaelekea hapa. Kawaambie wafuga majini, kawaambie watu makanisani, kawaambie wanenguaji makanisani, wanafanya kanisa la Mungu kuwa kama kasino, kanisa kuwa kama ni disco.
Amen. Amen.
Waambie wanakuja mahali hapa.
Sema mama. Amen.
Kiumbe
Amen.
Tunaweza kubadilika.
binti ambaye alikuwa katika maisha ya zamani.
Ndio.
Je, unaweza kukubali huruma ya Mungu? Mbona njia ya kuokolewa imetolewa? Mbona msaada umetolewa? Rais akitangaza msamaha kwa wafungwa, mfungwa anakataja kutoka, anasema mimi napenda kukaa jela, mimi napenda kukaa jela. Tunaweza kubadilika. Ni saa ya toba, ni saa ya toba. Watu wa Kilimahewa ni saa ya toba, watu wanadamu ni saa ya toba, ni saa ya toba, ni saa ya toba, ni saa ya kugeuka.
Amen. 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 Amen.
Sauti yake, asifanye mgumu moyo wake. Mungu atakusaidia ukiamua. Huwezi kushinda dhambi mwenyewe.
Ndio.
Huwezi kushinda dhambi, umetolewa na Mungu ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana yake kwamba kama uwezo wa kushinda dhambi umetolewa, ukifa huwezi kumwambia Mungu, Mungu mimi kwa kweli ulevi ulinishinda. Atakwambia suluhu ya ulevi nilileta, ulikataa mwenyewe. Ni Mungu kuacha uchawi nilishinda, atakwambia suluhu ya uchawi nilileta, ulikataa mwenyewe. Kuacha uzinzi nilishinda, atakwambia nilileta suluhu, ulikataa mwenyewe. Utawajibikia matendo yako.
Amen.
Kama mtu atasikia sauti yake, kama mtu atakuwa tayari kusikia onyo, neema iko, msamaha uko, msamaha uko, msamaha uko, kusamehewa kupo.
Amen. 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 Amen.
Haijalishi umefanya uovu baya kwa kiwango gani, haijalishi umetenda ubaya kwa kiwango gani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Mwanadamu unapokufa unasimama mbele za Mungu kama kiumbe. Maana rais wa nchi akifa anahitaji kuokoka. Kama atakufa katika uovu, mbinguni hawezi kufika mbele za Mungu kusema unajua mimi naitwa mkuu wa majeshi, mimi ni rais wa nchi, mimi ni waziri, mimi mwanadamu anaitwa binadamu. Kama wangesikia sauti hii katika jina la Yesu, ninawaombea kwamba Mungu asaidie kwamba kila mtu aweze kubadilika.
Amen.
Vyeo ni vya duniani.
Amen.
Unaweza kuwa ni kiongozi wa serikali ama ni kiongozi kwenye mtaa wako, ama una heshima fulani unayo, ukifa hiyo heshima hauendi nayo popote, unaiacha.
Amen.
Kiti kizuri cha kuzunguka ofisini ukifa unakiacha, atakuja kukalia jirani yako. Nyumba unaiacha, watakaa wengine. Fedha unaacha, ukifa saa hii wanauliza una shilingi ngapi zimebakia, maana yake hauendi nazo popote.
Amen.
Tumia busara, tumia uamuzi Mungu aliyoweka ndani yako kwa busara. Chagua uzima, chagua uzima, chagua uzima. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Tunaweza kuokoka kuzimu, tunaweza kuokoka na hukumu ijayo mbaya. Hakuna mwanadamu anaweza kaelezea na kutia moyo. Usiondoke, tukimaliza ni kipande kidogo cha dakika kama 4 tu. Mtu amejaribu kidogo, huwezi kuelezea uhalisia wake kidogo, kwamba hebu niwasaidie wanadamu, yamkini wakaelewa napozungumza pakoje. Ni dakika 4 tu, hazichukui muda. Tukimaliza kitakuwa ni eneo la kwanza kuonyesha. Utaona labda utaamua kugairi, labda mtu mmoja ataamua kubadilika kwa ajili ya faida ya roho yake.
Maneno ya Mungu yanasema, Petro akawaambia,
Karibu. Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe
tubuni mkabatizwe
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu,
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Marko 1:15.
15 maandiko yanasema, Marko 1:15 akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Wakati umetimia
Na ufalme wa Mungu umekaribia.
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni na kuiamini Injili.
Tubuni na kuamini Injili. Rudia, soma tena Mathayo 3:2.
Amen.
Nimeona kuna watu wanaandika, ndio maana ni kama nitaje. Ukifika nyumbani soma ndicho kilichoandikwa, si ukasema anasoma vya kwake na Biblia yako imeandika hivyo hivyo.
Mathayo 3:2 maandiko yanasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anaposema kwamba zamani za ujinga alijifanya hazioni, lakini sasa anaagiza watu wote wapate kutubu. Kutubu kwao ni namna gani? Kutubu maana yake kugeuka. Kama nilikuwa naenda magharibi nageuka naanza kwenda kaskazini. Kama uelekeo nilikuwa nimeenda hivi, kutubu maana yake kugeuka, kuacha njia nilikuwa naipita nageuka napita njia sawa sawa. Sasa anasema Petro akasimama akawaambia, Akishaifinya ataitupa kwenye lile ziwa la moto. Shetani atamtupa humo, watenda dhambi atawatupa humo, na dunia hii tuliyoiharibu ataitupa humo humo.
Ndio.
Tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo mpate msamaha wa dhambi zenu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, kwa maana wokovu umekaribia, mwisho wa dunia umekaribia.
Amen. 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 Amen.
Dunia tunayoikalia wanadamu itaharibiwa na hukumu ya Mungu. Wanadamu, dunia tumeiharibu sana, tumeiharibu kwa ubaya mwingi. Aliyeiumba anaiangamiza.
Amen.
Kuwa na hekima kusikia onyo, kuwa na hekima kusikia onyo. Wokovu ni kwa faida yako, wokovu ni kwa faida yako, wokovu ni kwa faida yako, si kwa faida yangu wala kwa faida ya mchungaji. Wokovu ni kwa faida yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Kwa sababu anasema siku hizi Mungu awasaidia wachungaji, moto wao hawatakaoamini. Anawaambia watu njoo twende Ulaya, njoo twende Ulaya, badala ya kumwambia mtu hukumu inayokuja abadilike, aende Ulaya. Ulaya kuna kusaidia nini? Njoo upate gari, ukipata gari alafu maana watu wanakufa na magari wanayaacha. Roho yako ni ya thamani kuliko kwenda Ulaya, kuliko kupata gari, kuliko kupata nyumba.
Amen.
Kwa sababu hata kama utaugua, mfano Mungu akaamua upone, sawa, siku utaugua utakufa tu. Kwa hiyo roho ni ya muhimu kuliko kitu cha baraka ya mwili.
Amen.
Tafuta Mungu kwa sababu unataka uzima wa milele. Usitafute Mungu kwa sababu unataka gari. Gari itakusaidia nini? Utakufa kesho, gari utaiacha. Utajenga nyumba, utakufa, utaiacha. Utakuwa na fedha, labda unavaa nguo ya hela, utakufa, utaacha. Tafuta kuokolewa roho yako kuliko vitu vya dunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hawatakuwa na raha, hawatakuwa na raha. Kuna mateso yasiyoelezeka, yasiyoelezeka. Ungechana moyo wangu uone, natamani kila mtu ningechana niseme wewe elewa, lakini hakuna namna. Naishia tu kukuambia unaweza kuokoka na hukumu ya Mungu. Unaweza kuokoka na hukumu ijayo. Tunaweza kuamua kubadilika wanadamu. Unaweza ukaamua kubadilika leo. Nafasi ya kubadilika iko leo. Kama mtu atasikia sauti yake, mlango wa wokovu uko. Mlango wa wokovu kwa mwanadamu hufungwa pale unapokata roho. Saa hii mlango uko wazi. Kesho ikitokea hujafa umeamka, mlango uko wazi. Kesho kutwa ikitokea hujafa umeamka, mlango uko wazi. Siku unakata roho, mlango wako wa wokovu unafungwa cha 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 cha. Halafu mchungaji, halafu mkuu wa dini ya kudanganya anasema Bwana alitwaa naye amechukua, tunamwombea, tunamwasha mishumaa, tunamvalia na kanzu. Dededededede. Anakudanganya. Sikia maonyo, tafuta kuokoa roho yako ungali hai.
Amen. Amen.
Zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini leo anawaagiza wanadamu wote wapate kutubu, wapate kutubu, wapate kutubu.
Amen.
Kwa sababu ameitenga siku atakayowahukumu wanadamu wote kwa haki, atawahukumu walimwengu wote kwa haki.
Amen.
Kila mtu atatoa hesabu ya maisha yake. Siwezi kuwajibikia maisha yako, tawajibikia maisha yangu. Huwezi kuwajibikia maisha yangu, utawajibikia maisha yako. Ndiyo maana anakushauri leo kuwa rafiki wa kusikia maonyo.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2.
Wakorintho wa pili sura ya 6 na mstari wa maandiko yanasema, au hamjui ya kwamba watakatifu
Unasoma Wakorintho wa pili mtumishi.
Wanasema mstari wa pili, maandiko yanasema Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2, Kwa maana asema,
Kwa maana asema,
wakati uliokubalika na kulisikia na likusikia,
wakati uliokubalika nalikusikia,
siku ya wokovu nalikusaidia.
siku ya wokovu nalikusaidia. Mstari haujaisha, mtumishi wa Mungu.
Tazama, wakati uliokubalika
Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa.
ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema wakati, anasema kwa kubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Halafu anasema tazama, saa ya wokovu ni sasa na siku ya wokovu ni sasa. Unaweza kuwa unasema nitaokoka kesho, nitageuka baadaye. Unasema nitaokoka kesho, kumbe unakufa leo. Alikuwa tajiri ameandikwa katika Biblia, ambaye alikuwa na mashamba akalima, akapata vitu vingi, akapata mali, akajaza magala yake yakajaa, akaanza kuiambia nafsi yake, nafsi yangu kula unywe furahi. Wakati anajiambia kula unywe furahi, anajiambia na miaka 4 sitalima, mazao nilionayo yanatosha kabisa, miaka 5 silimi, miaka 4 simi nalala tu, mazao nilionayo ni mengi. Mungu akamtokea siku akamwambia, mpumbavu wewe.
Amen.
Laiti ungelijua kama usiku wa leo anataka roho yako.
Amen.
Nani anajua kitabu chake cha maisha amebakiza karatasi ngapi? Unajua kitabu chako cha maisha umebakiza siku ngapi? Yamkini leo ni siku yako ya mwisho. Na Mungu amenituma nikuonye kwa mara ya mwisho, ili usisemage sikusikia.
Amen. Oh. Amen. Amen.
Huna akaficha. Ndio maana umekaa hapo, hakuna anayejua utaondoka lini. Hata mimi najua nitakufa, hata wewe utakufa lini, ajua Bwana. Saa ya wokovu ni sasa.
Amen.
Usiseme nitaokoka kesho, yamkini leo ndio sikio yako la mwisho. Ukitoka sasa sema jamani, tulikuwa wote jana, jamani hajaamuka, jamani hajaamuka, jamani hajaamuka. Ni kweli hakujua, lakini majira yalifika, kwa sababu yamefichwa katika macho ya mwanadamu. Ndio maana aliendelea kufanya alichofanya, ndio maana aliendelea na njia yake.
Amen. Amen.
Gairi njia yako ya wokovu, gairi njia yako ya uovu, gairi njia yako ya uovu, gairi njia yako ya uovu.
Amen. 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 Amen.
Usikubali kwenda kuzimu.
Mm.
Mungu hajakuumba uende kuzimu.
Yes.
Usikubali kwenda kuzimu.
Oh.
Usikubali, usikubali, usikubali. Amua kugeuka leo, amua kubadilika leo.
Amen. Mm.
Amua kubadilika. Atakusaidia kuacha ulevi, atakusaidia kuacha uzinifu, atakusaidia kuacha uchawi, atakusaidia kuacha rushwa.
Amen.
Kila dhambi utaiacha, inawezekana.
Amen. Amen.
Kwa nguvu yako hautaweza.
Mm.
Huwezi kuacha dhambi mwenyewe. Hata ung'ang'ane, ung'ang'ane, jitahidi, upambanaje, huwezi kuacha dhambi mwenyewe, kwa sababu kinachokusukuma utende dhambi ni roho.
Amen.
Anaiweza roho ni Mungu, anayemweza shetani ni Mungu. Mruhusu aingie ndani yako, amuweze shetani kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wanaojiita walokole na wenyewe wanaweza kugeuka. Je, wachungaji wanaweza kuamua kugeuka? Manabii wa uongo wanaweza kuamua kuacha kazi zao.
Amen.
Watalipa kila roho inayopotea mikononi mwao.
Amen. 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 Mm.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Rudia tena Wakorintho wa pili 6.
Nasema, kwa maana asema,
Ndiyo, kwa maana asema Mungu wako,
wakati uliokubalika
wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika
Tazama, wakati uliokubalika nao usema ndiyo sasa.
ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu
Tazama tena siku ya wokovu nayoisema ndiyo sasa, sio kesho, sio baadaye, sio mwakani.
ndiyo sasa.
Siku ya wokovu ni sasa, kwa sababu hazina ya maisha ya mwanadamu imesitirika katika mikono ya muumbaji wake.
Amen.
Okoka kabla haujaondoka duniani. Badilisha njia yako ya ubaya kabla hujaondoka duniani.
Amen.
Msamaha wa dhambi huko, unaweza kubadilishwa, unaweza ukawa kiumbe bora kinachoweza kutembea na Daima, mwisho ukapata uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Saa ya wokovu ni sasa.
Ndio.
Saa inatakiwa kuokoka ni sasa.
Amen.
Unatakiwa kuchukua hatua kubadilika ni sasa, kwa sababu kesho sio yako, kesho ni ya Mungu. Yako ni hii unayoishi sekunde hii ndiyo yako. Dakika 5 mbele si yako, lisali moja mbele si yako, dakika 10 mbele si yako.
Amen. Amen.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Leo kama mtu ataisikia sauti yake, njia ni moja tu ya kufanya, amua kubadilika, ili Mungu akusaidie kurekebisha makosa yako kabla haujaondoka katika dunia hii mbovu iliyoharibika.
Amen.
Tunaweza kusimama. Wakati biti inaimba, nikukaribishe ndugu yangu, nikukaribishe, nikukaribishe, nikukaribishe. Karibu wewe, ujisikie vizuri. Sisi tunakupenda sana kuliko unavyodhani. Ndio maana tumekuja hapa, tumetumia fedha nyingi kufika hapa. Bila shaka hatujaomba hata shilingi 100, hatujaweka kikapu kuomba sadaka, hatujaja kutafuta hela, tunatafuta roho yako. Mungu anatafuta roho yako. Upendo wa namna gani? Namna gani Mungu anapenda mwanadamu? Namna gani anakupenda? Yesu anatafuta roho yako. Mungu anatafuta roho yako, anataka roho yako iokolewe. Kubali upendo wa bure, kubali upendo, kubali msamaha uliotolewa, kubali kutoka kwenye gereza la dhambi upate uzima wa milele. Kama kuna biti ya damu ya Yesu nitashukuru.
Mimi ni mwenye dhambi, unisamehe Bwana dhambi zangu zote, kwa matendo yangu, kwa mwenendo wangu, yote niliyoyatenda, unisamehe Bwana.
Unisamehe dhambi zangu zote, kwa matendo yangu, kwa mwenendo wangu, yote niliyotenda, unisamehe.
Damu yako Yesu inisafishe, initakase, inioshe, unifanye kwa mtoto wako.
Damu yako inisafishe, initakase, inioshe, unifanye mtoto wako.
Siku ya leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Siku ya leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Namkataa shetani na kazi zake kukubali Yesu ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifanya mtoto wako.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifanya mtoto wako.
Kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka.
Damu ya Yesu inisafishe.
Damu ya Yesu inisafishe.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, uniongoze, unifundishe kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, uniongoze, unifundishe kwa jina la Yesu.
Basi ngoja nikuombee.